والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أسأل الله تعالى كما جمعنا هاهنا في المسجد أن يجمعنا مع سيدنا محمد في جنات الفردوس ورياضها. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya hapa masjidi fi sabilillah, basi kesho atukusanye hivi hivi peponi na Mtume Muhammad. Katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu alituonesha bidayatul khalq, alituonesha mwanzo wa kuumbwa kiumbe binadamu. Aliwaambia malaika, nataka nimweke mtawala katika mgongo wa ardhi. Na malaika nao wakahoji, unataka umweke yule ambaye atakayefanya uharibifu na akamwaga damu kwa mauaji, na sisi tunakutaja, tunakutukuza, tunakusifu. Au sisi tumeonesha mapungufu katika ibada zetu? Lakini Mwenyezi Mungu akawaambia, hakika mimi najua msioyajua. Na tunaelezwa walikuwepo majini kabla ya sisi miaka 2000 iliyopita. Na majini wale wakaanzisha vurugu ulimwenguni. Mwenyezi Mungu akawatumia askari wa kimalaika, fataraduhum min jazail albihar, wakaenda kuishi katika fuo za bahari. Sasa malaika walifikiria yale yaliyotokea kwa majini pengine yakatokea kwetu sisi, lakini Mwenyezi Mungu akawaambia, najua msio yajua. Huyo mwanadamu mgongoni mwake watatokea auliaullah, vipenzi wake Allah. Huyu mwanadamu kadha wa kadha wa kadha. Sasa leo tuko na mgeni Sheikh Yahya kutoka visiwa vya Zanzibar, Unguja na Pemba. Yuko Pemba kule, na Pemba pia ni mji wa ilmu. Kuna maneno ya jokes ya utani, lakini kama yana ukweli. Mtu mmoja alikuwa anamuuliza mwenzie, unaijua miji yenye ilmu duniani? Akamwambia niambie. Ambia basi ni mitatu.
Akaambia hebu nitajie miji hiyo. Akaambia Makkata Mukarrama wa Madinatu Munawwara wa Pemba Musallama. Shekhe ametokea Pemba, tulienda dawa sisi, akatupokea kwa mapenzi makubwa. Lakini shekhe anasomesha kule, lakini shekhe pia wa tariqa, na mnajua tariqa ina tarbia, ina malezi, malezi ya kiilmu. Sasa nikamwambia twende sabilillah, kama tulivyokuja na Sheikh Haji Upepo tukafanya hivi hivi. Nikamwambia tukazungumze nini? Akasema tuzungumze kuumbwa kwa kiumbe binadamu. Sasa inshallah tutapokezana hivi hivi maiki ili tupate faida. Rihla hii nsile peke yangu kama siku zote, na ni njia ya kubadilisha dhauq na testi na ladha ya kusimulia mawaidha. Kwa hiyo midam nimefungua, inshallah tumpe shekhe naye atabahar pale atakapokoma, na mimi nitaendelea, atakapokoma naye ataendelea. Sheikh Yahya, hatusemi we ni mgeni mbele ya misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ndugu yetu, Muislamu mwenzetu, ni miji tofauti tu. Kwa hiyo jisikie upo msikiti wako. Falyatafadhal mashkuran. Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi qala arrahman allama alquran khalaqa alinsan allamahu albayan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sayyid al-arab wal ajam sayyid alladhi qala jaddidu imanakum bi kalimati la ilaha illa Allah. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fi hadith al-qudus la ilaha illa Allah hisni wa man qala la ilaha illa Allah dakhala fi hisni wa man dakhala fi hisni amana min adhabi. Wa ala ali sayyidina Muhammadin wa ashabihi amma ba'd. Ndugu Waislamu, tukiwa leo tuko hapa, jina langu kamili naitwa Maalim Yahya Rashid Juma. Kama shekhe alivyoeleza, mimi ni mzaliwa wa Pemba. Maarufu wangu Chake Chake Chanjani, njia ya Pujini Faya, pale ni maarufu alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala kamuumba mwanadamu na kamtukuza na kamkirimu. Kisha Allah akasema walaqad karramna bani adama, hakika tumemkirimu mwanadamu. Ikramu aliyokirimia mwanadamu ni kubwa. Mwanadamu anatakiwa ajitafakari na ajijue kama kaumbwa kwa sababu gani, na kaumbwa na Allah pale ambapo malaika walikataa asiumbwe mwanadamu, kama aya zilizotangulia zilivyosema, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbukeni wakati Allah alipotaka kumuumba mwanadamu, ambaye mwanadamu wa mwanzo ni Adamu alayhi salatu wassalam. Wa Adamu min turabi, baba yake, wa turabi min al-ardi, wal ardi min az-zabadi, wa zabadi min al-mawj, wal mawj min al-ma, wal ma'u min ad-durra, wad-durrati min al-qudra, wal qudrati min al-irada, wal iradati min ilmi Allahi ta'ala jalla jalaluhu. Adam alayhi salatu wassalam asili yake atokana na udongo, udongo atokana na mchanga, mchanga atokana na ardhi, ardhi inatokana na mapovu, mapovu yanatokana na mawimbi, mawimbi yanatokana na maji, maji yanatokana na durra, durra inatokana na uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Allah Subhanahu wa Ta'ala kaumba ulimwengu kwa kupitia maji, wakana arshuhu ala alma, kisha baadaye akasema waja'alna almaa kulla shay'in hayya, kila kitu kinahuika kwa maji. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema inna ahwamukum min harri jahannam fa'atifuhu bilma, hakika ya homa zenu zinatokana na moto wa jahannam, vuke la moto wa jahannam zizimeni kwa maji. Na ndio maana ukienda hospitali ukifika, jambo la kwanza hata kama unaumwa nini, unakimbiliwa kutundikiwa drip za maji. Maji ni dawa bora, ni chakula bora na ni uhai bora kwa mwanadamu na kwa viumbe wote katika ardhi hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema kuambia malaika, si kama kuwa labda walikaa ushauri kama hivi tumekaa mimi na nyinyi wakashaurizana, la, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ana kitu kinaitwa Lauhil Mahfudh. Katika Lauhil Mahfudh zinaandikwa habari zote, na tuchunguza katika mambo ya maofisi, katika mambo ya lazima kuna blackboard maalum ambayo inaandikwa habari, au daftari maalum ambalo linaandikwa ripoti za wiki, za mwezi zitakazotokea. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ana Lauhil Mahfudh ambayo kuna malaika Jibril alayhi salatu wasalam anazichukua habari na kuzileta kwa malaika wengine. Habari zikatangazwa kuonekana Allah ametangaza kwa uwezo wake na kudra yake ataka kumuumba mwanadamu. Baada ya kupita viumbe ambao kama Sheikh alivyoeleza, walishaumbwa viumbe wengine majini, walishaumbwa viumbe wengine, baadaye wakapigwa na wapigaji, wafukuzaji, wauaji waliopigana vita walikuwa ni hawa malaika. Kamuumba malaika Allah kutokana na nuru, akaumbwa mwanadamu kutokana na udongo, wakaumbwa majini kutokana na moto, mvuke wa moto. Tunasema majini, lakini hasa jina lao anaitwa majanu. Wa khalaqal jannu min marijin min nar. Kuna majini na majanu. Majanu ndio hao wa khalaqal janu. Majini kuna kitu kinaitwa oxygen. Hata unapovuta hewa basi ina maana kumbe kuna hewa unaivuta, oxygen, carbon dioxide. Wakati unapovuta kumbe kuna viumbe maalumu vinaingia katika mwili wa mwanadamu. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala malaika alipoambia nataka kumuumba mwanadamu awe ni kiongozi katika ardhi, malaika walisema atajalu fiha, je, unataka kujalia humu man yufsidu fiha, ambao watafanya ufisadi ndani yake kama vile ambavyo walivyofanya mafisadi ya majini na viumbe wengine waliopita. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, na sisi tunakusabahi na sifa zako, tosheka na sisi ya Rabbi, kama kwamba Nabii Allah atosheke na wao. Allah akawajibu kwa kuambia inni a'lamu ma la ta'lamuna, mimi najua kile ambacho msichokijua. Kwanza hapa tujue malaika kama kwamba wanakataa hii amri asiumbwe mwanadamu, lakini siri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, idha ahabba Allahu abada abtalahu, Mungu akipenda kiumbe chake chochote anachokipenda basi lazima akijaribu. Hapa aliyekuwa amewapenda malaika, kwa hiyo akawapa majaribio kama haya katika kuwapiga wale mashetani majini wale, kuwapiga walikikuta kitoto kichanga. Kitoto hicho walipokikuta wao wakasema, ya Rabbi, kweli wote wazee wao wana makosa, lakini huyu hana makosa huyu. Na huyu wakampa jina wakamwita Azazil. Allah kawajaribu, wanakataa siumbwe mwanadamu na wamepewa amri wawapige wote wale, kila watakayemkuta amuue, lakini wakakikuta kiazazil, kitoto kichanga kimezaliwa, wakasema hata ya Rabbi, ikiwa kweli wote wana makosa, lakini hichi huyu hana makosa, kazaliwa leo. Wakamwita Azazil kwa sababu kazaliwa ndani ya zilizala, wamempata kwenye zilizala, akamwita Azazil. Azazil baadaye ndio akajaitwa ni Aba Sijida, ndio Aba Sijida aliyekataa kusujudu kumsujudia Adam alayhi salatu wasalam. Lakini baadaye huyo huyo ana majina mengi katika majina yake, Azazil, Aba Sijida, Ibilisi, ana majina mengi. Lakini tunasema kwamba hapo wakamchukua kitoto kichanga wakakiita Azazil. Hawa wao wakawa wanamlea na kumlea kwao Allah akamwambia inni a'lamu ma la ta'lamuna, mimi najua msiyojua. Nimekwambieni wapigeni wote, mumekichukua kitoto mumekificha na mnakilea. Mtoto akiitwa na akiitwa Azazil, atokana na jini, kama qala Allah Ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, hakika ya shetani kana minal jinni fafasaka an amri rabbih, alikuwa asili yake atokana na majini. Alipoambiwa sujudu alipinga tu ile amri ya Mola wake, lakini hasa walioambiwa sujudu ni malaika. Hakuambiwa Ibilisi, hakuambiwa yule Abasijida, hakuambiwa yule Azazil. Lakini Allah baada ya majaribio aliulizwa, kwa nini umekataa kusujudu wakati nilipotoa amri? Ma mana'aka an tasjuda lamma amartuka, kwa nini ukakataa kusujudu wakati nilipotoa amri malaika wasujudu? Na wewe una cheo cha malaika. Manake Ibilisi laanatu alaihi hana sehemu ambayo hakuisujudia katika sehemu ya mbingu, hakuna sehemu ya ardhi ambayo hakuisujudia, lakini Allah alimweka kimtihani na kimajaribio kuwajaribu wale malaika, na majaribio yale apitishwe mwanadamu na kuonekana hawa malaika watakapoambiwa kuumbwa mwanadamu watasemaje. Kwa hiyo hapa Allah akamwambia inni a'lamu ma la ta'lamuna, mimi najua msiyajua. Kuambia mimi najua msiyajua, Allah subhanahu wa ta'ala ulipofika muda wake akawapa amri, enyi malaika nendeni mkachukua udongo wa ardhi. Fa umira Jibril alayhi salatu wasalam, akapewa amri Jibrilu, nenda akachukue udongo wa ardhi aje umbwe mwanadamu. Jibril alikwenda kwenye ardhi. Kufika kwenye ardhi kutaka kuchukua ardhi, udongo wa ardhi, ardhi ikasema kumwambia Jibril, ikamwambia a'udhu billahi an ta'khudhuni, najilinda kwa Mwenyezi Mungu usinichukue mimi. Akaenda akaumbwa mwanadamu, mwanadamu akafanya makosa, nikatiwa motoni mimi na wakati sina makosa, kwa sababu asili ya mwanadamu itakuwa ni mimi udongo. Kwa hiyo najilinda kwa Mwenyezi Mungu usinichukue. Akaenda akaumbwa mwanadamu, mwanadamu akafanya madhambi katika ardhi kama nyinyi mlivyosema liyufsida fiha, akafanya ufisadi katika ardhi, halafu nikatiwa motoni mimi, usinichukue, sitaki aumbwe mwanadamu. Jibril akarudi. Ni malaika, malaika hawamuasi Allah, lakini kama ibtila, majaribio ambayo yamejaribiwa, akatuma Mikaila alayhi salatu wasalam. Mikaili alipokwenda naye vile vile ardhi ikasema a'udhu billah, najilinda kwa Mwenyezi Mungu usije ukanichukua mimi. Akaenda akaumba mwanadamu akafanya madhambi, baadaye nikatoa motoni mimi na wakati sina makosa. Ina maana ardhi ilisikia kwamba ataumbwa mwanadamu na malaika wamekataa na ardhi inakataa. Akatumwa Israeli alayhi salatu wasalam. Israel alipokwenda kufika kwenye ardhi akaambiwa, mimi nataka nimekuja kwa ajili ya kukuchukua kama mwanadamu. Ardhi ikasema vile vile, najilinda kwa Mwenyezi Mungu usinichukue mimi. Akaenda kama mwanadamu akafanya madhambi, nikatiwa katika moto na wakati mimi sina makosa. Israeli akaambia, wa ana a'udhu billahi an a'si amri rabbi, na mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu sitaasi amri ya Mola wangu, nitakuchukua tu. Israeli alayhi salatu wasalam na yeye sasa hakuchukua tena pale katika ardhi ambayo ilitoa sauti, akazunguruka katika kutembea sehemu za ardhi, akaenda ukuta mchanga mweupe umetulia, akauchukua kidogo kiasi ya kuchukua. Akaenda sehemu nyingine akaukuta mchanga mwekundu, akauchukua. Akaenda sehemu nyingine akachukua mchanga wa rangi rangi, akauchukua, mpaka akapata rangi saba za ardhi. Ardhi ina rangi saba, na akapata rangi saba za ardhi. Katika rangi saba za ardhi ambazo alizozipata kuzichukua, akaenda ziweka pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake na kudra yake alipotoa amri anataka amuumbe mwanadamu. Rangi saba za ardhi, ina maana asili ya wanadamu wana rangi saba za ardhi, na ndiyo maana tukiwa tunazaana inawezekana wewe mwenyewe ni mweusi lakini ukazaa mtoto mweupe au ukazaa mtoto rangi rangi. Ni asili ya ardhi, ni asili ya udongo wa ardhi. Na ndiyo maana kila mtu wakati anapokoga au hakukoga ana kitu kinaitwa nongo. Nongo maana yake ni dongo, asili yake ni dongo. Kwa hiyo kila mwanadamu ana dongo, Na asili ya dongo lile ambalo lililochukuliwa akaenda kuumbwa mwanadamu, asili yake dongo lile lilikaa likafanya unyevu unyevu mpaka likawa lina nyevua nyevua baada ya kutiwa maji. Na ndio maana mpaka leo mwanadamu anakaa baada ya muda anatoa jasho. Nini maana yake? Kwa sababu ndani ya mwili wa mwanadamu muna bahari za maji ambazo zinazotembea, kwa sababu ni asili ya ardhi. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya Israeli kuchukua udongo na akaenda akaukusanya udongo ule, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kudra yake na uwezo wake akamuumba mwanadamu. Mwanadamu kamuumbaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Baada ya kwamba malaika wamekataa, ardhi imekataa, ili atukuke mwanadamu awe ni kiumbe bora, awe mtukufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumba mwanadamu kwa maumbile ya majina yake matukufu Jalla Jalaluhu. Akaumba mwanadamu kwa maumbile ya kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Allah akalifinyanga dongo kwa mikono ya kudra yake, kwa kudra yake na uwezo wake, dongo hili akalifinyanga katika udongo wa Adamu alayhi salatu wasalam, maumbile yake yakawa ni ya la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Tukitizama hizi harfu za Kiarabu ambazo zinaleta lamu nafi la katika mwili wa mwanadamu ni ipi? Ni huu hapa mkono huu. Huu mkono tukitoa kwenye bega hili tukauleta peke yake itakuwa ni lamu nafi. Itakuwa ni ile la, hii ni lamu alif. La ilaha illa Allah. Hii hapa Allah. Watu wa lugha wanasema fal ismu yu'rafu bil khafdh wa tanwin wa dukhul al alif wal lam. Hakika ya jina lina alama maalum. Ina alama ya alifu, lamu na alifu. Hii hapa. Lamu la alif hii hapa. Hii hapa alifu ya mwanzo ya Allah na hii lamu na hii lamu shadda. Nani atazaliwa hana kidole kilichozidi lamu shadda? Na hii hapa ni he. Hata katika misahafu ukiandika utakuta kuna harfu ambazo zile Allah utakuta huku mwisho kumeachiliwa kama hivi. Kwa hiyo hii ni Allahu, la ilaha illa Allah na Muhammadar Rasulullah. Muhammadar Rasulullah, hichi kichwa ni mimu ya kwanza mu. Hii hapa ni he. Hili tako ni mimu ya pili. Hii hapa dali Muhammad. Sekleta wa ujiti wale wanaposoma skuli kule wanaandika upande, ukiandika upande mmoja umemlaza utaikuta aseme kwa ni Muhammad. Toa upande mmoja ulaze upande mmoja utakuwa ni Muhammad. Huu ni Muhammad na huyu ni Muhammad. Unaitwa mwili kwa sababu una vitu viwili, muna la ilaha illa Allah na Muhammadar Rasulullah, huwa kalimatu tauhidi. Hiyo ndiyo kalimatu tauhidi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema jadidu imanakum bi kalimati la ilaha illa Allah, zirudisheni imani zenu kwa kusema la ilaha illa Allah. Na kwa sababu inawezekana mchana mzima unapotembea ukasema maneno ambayo hayalingani, ukajihisi unatembea unasema ni Muislamu, kumbe ulioshasema maneno ambayo yamekutoa katika Uislamu. Kwa hiyo hapa tukatakiwa kila mara la ilaha illa Allah, tunaleta ili neno ili kwa sababu ya kujitakasa na kujirejesha mbele ya Allah. La ilaha illa Allah, Allah akasema katika hadithi al-Qudusi kwa kumtukuza mwanadamu na kutaka atumie neno hilo mwanadamu, akaliweka ndiyo nguzo ya kwanza ya Uislamu, ndiyo nguzo ya kwanza ya kumjua Allah. Akasema la ilaha illa Allah hisni, la ilaha illa Allah ni ngome yangu. Waman qala la ilaha illa Allah dakhala fi hisni, atakayesema la ilaha illa Allah kaingia katika ngome yangu. Waman dakhala fi hisni amana min adhabi, aliyeingia katika ngome yangu ataepukana na adhabu yangu. Hata qala Rasuli sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man kana akhiru kalamuhu kalimatu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yoyote ambaye ataishi katika ulimwengu lakini akaja akapata mwisho wa matamshi yake wakati anatolewa roho akapata neno la la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, basi huyo ana dalili kubwa kuwa ni mtu wa peponi. La ilaha illa Allah, akaumwa mwanadamu kwa maumbile ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba kwa maumbile hayo, tumeonyesha maumbile ya mkono, hata mguu vile vile wapo. Ukiupinda hapa ni la, hii hapa ni la munafi, tutoe hapa la munafi illa Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutosheka hapo tu kumuumba kwa mkono, tumetoa maumbile ya mkono na mguu, kamuumba kwa maumbile ya majina yake. Na sababu ya kumuumba kwa maumbile ya majina ni kwa sababu malaika walikataa, ardhi ilikataa, akamwambia inni a'lamu ma la ta'lamuna, mimi najua msiyojua. Yale ambayo wasiyajua, kaumbwa mwanadamu kwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mwanadamu apate kumheshimu Allah na malaika wamtumikie mwanadamu na ardhi mtumikie mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia masahaba, hal ta'lamuna maana, je, mnajua maana yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, mnajua nini maana kwamba hii ardhi siku itakutolea habari zote, itatoa habari ardhi? Wakasema la. Akaambia basi ardhi ni mama, anakubeba popote unapokwenda. Kwa hiyo ardhi anashuhudia siri zako zote unazotembea. Utakwenda fanya maasi wapi ambapo utakwenda kwenye ardhi? Utaingia kwenye ndege hewani, baadaye ndege hewani itakuja tu wapi? Itakuja tu kwenye ardhi. Mabati yale yataoza kwenye ardhi. Lazima habari yako itapatikana popote ambapo umekaa katika ardhi, basi ina maana itatolewa habari yako siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumba mwanadamu kwa kumpamba baada ya kumweka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, akampamba hii sura ya uso hii, ndani ya hii mimu hii akampamba kwa kumweka macho. Allah akasema alam naj'al lahu ainain wa lisana wa shafatain wa hadainahu najidain. Mwanadamu anadhani kwamba yeye, kwani hatukumpa macho mawili? Alam naj'al lahu ainain, kwani mwanadamu hatukumpa macho mawili? Wa lisana, na ulimi, wa shafataini, na midomo miwili. Hii midomo miwili sio midomo miwili, hizi ni harfu nne za fe. Kila mwanadamu hapa ana upasu mwembamba hapa, umegawa kutoka hapa na hapa, hii ni fe, na kutoka hapa na hapa hii ni fe, na kutoka hapa na hapa ni fe. Hizi ni fe nne. Mdomo jina lake unaitwa famu, lakini pia unaitwa fahu. Kwa nini unaitwa fahu? Kwa sababu hizi ni fe. Kaumbwa mwanadamu kwa maumbile ya Qur'ani. Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Allah katukuka kwa rehema zake. Jambo la kwanza kaielimisha Qur'ani. Qur'ani Allah kaielimisha kuitamka kabla hajamuumba mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe cha mwisho, vilishaumbwa viumbe vingine tele. Allah akasema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Jamani, kwani hamujui kwamba imeshapita madahari mengi? Hakuna kitu kinachotajwa kuita mwanadamu. Viumbe wote washaumbwa, lakini hakuna kitu kinachoitwa mwanadamu. Hakika tumemuumba mwanadamu. Adam alipoumbwa, Adamu wetu wa mwanzo kaumbwa kwa maumbile hayo, lakini kuzaa watoto wake wakazaliwa kwa maumbile yale yale ya Adam alayhi salatu wasalam. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamweka hii sura hii fi ayi surati ma shaa rakabaka, sura aliyoipenda ndiyo ambayo aliyokubandika katika uso. Huwa alladhi yusawwirukum fi butuni ummahatikum, yeye ndiye ambaye anayekutieni sura katika matumbo ya wazee wenu. Ndani ya tumbo la mama anakubadilisha, unakuwa na macho, unakuwa na mdomo, unakuwa na maumbile. Kwa hiyo hapa ndani ya hii mimu Allah Subhanahu wa Ta'ala akabandika hii sura ya macho, na macho yakataja ndani ya Qur'ani, lakini hili kwa jina moja linaitwa ainu. Ainu chemchemu, kwa sababu linatoa machozi, linaitwa ainu. Fiha ainun jariya, kuna chemchemu zinazotoka, yani linaitwa ainu kwa sababu linatoa machozi. Na hilo jicho la Adamu wa mwanzo lilikuwa linatoa machozi mpaka yanamwaga, mpaka wanyama wanakunywa. Adamu alayhi salatu wasalam Alilia na akatoa machozi kwa muda wa miaka 300. Muda wa miaka 300 Adam anamwaga machozi mpaka wanyama wanakunywa huko. Inasemekana katika machozi ya Adam mulioteshwa miti mingi kwa kupitia machozi ya Adam alayhi salatu wasalam. Hata shajarati karamfila mpaka mikarafuu. Ukisoma katika Durrati Nasikhina anasema wa shajarati karamfila min dumu'i Adam alayhi salatu wasalam, na mikarafuu pia inatokana na machozi ya Adam. Lamma baka Adam, wakati alipolia Adam, wanyama wanakunywa kwa machozi mpaka ikawa inaota miti kwa kupitia machozi ya Adam alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo fiha ainun jaria, machozi ya Adam alikuwa ni mengi, lakini machozi ya Adam yote yalivyo wingi wake yakikusanya machozi ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam yote, basi anapatikana sawa na machozi ya Nabii Allah Daudi alayhi salatu wasalam. Na Nabii Daudi alikuwa na machozi mengi. Allah kamtukuza vile vile Daudi kwa namna yake alivyomtukuza, kamkirimu namna alivyomkirimu Daudi alayhi salatu wasalam. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumba mwanadamu maumbile ya macho. Hili tunasema linaitwa ainu, halafu linaitwa basaru katika lugha ya Kiarabu, linaitwa basaru, busara. Uzingatie kwa kuona ulichokiona, uwe na busara. Lakini linaitwa basaru kwa maandishi. Tumesema mdomo, hizi ni fe nne, ya kwanza hapa na hapa na ya pili hapa na hapa, fe nne, ikaitwa fahu kwa sababu ni mafe manne. Lakini pia kumbe haya macho nayo, hii basaru, hili ni jina la Mwenyezi Mungu Albasirun. Hili ni jina la Mwenyezi Mungu Albasirun. Tulichambue moja moja. Pua, fal ismu yu'rafu bil khafd wa tanwin dukhul al alif wal lam. Jina asili yake linajulikana kwa kutiliwa kisra ikiwa pahali pa kisra, lakini alama nyingine tanwini, alama nyingine dukhul al alif wal lam, kuingia alifu na lamu. Pua hii ni alifu mbili na lamu mbili. Hii pua hii ni alifu mbili na lamu mbili. Tukigawa hapa tuta alifu mbili na lamu mbili. Anf inaitwa anf, anaf. Lamu mbili na alifu mbili itakuwa ni al. Al kwa moja, eh? Zile mbili tufanye moja. Al be alba, tupate albasiru. Alba al be ni kiini cheupe cha jicho. Nani atazaliwa hana kiini cheupe cha jicho? Labda atakuwa ni mlemavu. Kwa hiyo kiini cheupe cha jicho ni be alba. Swadi albasi, swadi ni hii jafnu. Jafnu ni kifunikio cha jicho wakati ilikuwa liko wazi linatizama. Kutoka hapa mpaka hapa, hii ni hichi ni kitumbo cha swadi. Kutoka hapa mpaka hapa, hichi ni kitumbo cha swadi. Albasi, lazima jina linakuwa na ye, albasirun linakuwa na ye. Ye ni viini viwili vyeusi vya jicho. Nani atakuwa hana kiini cheusi cha jicho? Labda mlemavu. Lakini akiwa kabila lolote lazima kiini cheusi kitakuwa kimo. Hii ni ye, viini viwili vyeusi vya jicho. Hii ni ye. Albasi re. Nani atakuwa hana hii hapa? Hii hapa re. Itakuwa na tofauti na re hii. Nani atakuwa hazali nayo? Hii ni albasirun. Na hii ni albasirun. Allah Subhanahu wa Ta'ala, haya albasiru, ile swadi huwa na tumbo. Swadi huwa na nini? Ili hapo. Nani atazaliwa hana hili? Limewekwa hapa ile tumbo lile la swadi lile. Albasiru limewekwa hapa. Kwani ukitia saini utatiaje? Allah kambandika saini yake mwanadamu, anatembea nayo. Na atakapokuwa atafanya madhambi, atafanya makosa, akawa ameharibu utaratibu wa Allah, inabadilishwa sura hii. Allah akasema yu'rafu almujrimuna bisimahum fayukhadhuna binnawasi wal aqdam. Hakika mwanadamu akifanya madhambi siku ya kiyama watajulikana mujrimu, watenda ubaya kwa alama zao. Alama ya kwanza, sura inabadilishwa hii, anapindwa kinyume nyume, sio kama atapindwa hivi mbele mbele, anapindwa kinyume nyume kama wale samaki wanaopindwa wale kisha akalishwa mkia wao, naye atapindwa kinyume nyume kwa nywele za utosi, binawasi. Kumbe nywele za utosi ndio wale ambao masharobaro wanaofuga nywele za hapa tu wanaweka maalumu, nasiyatin kadhibatin khatia. Nasiyati, nywele za utosi, Kadhibati, wenye kukanusha. Khatia, mwambie yenyewe akisahani hataki. Bwana weka nywele zako sawa, hataki. Na si ati kadhiba, lazima atakukanusha tu. Khatia, kwa sababu ana makosa yake. Sasa hapa yu'rafu almujrimuna bisimahum, watajulikana watenda kwa alama zao. Kwa hiyo hapa tunasema Allah Subhanahu wa Ta'ala haya majina mawili ambayo yakaweka kwa pamoja kwa sampuli moja, albasirun. Ikiwa hii ni albasiru, tumekubaliana ni kweli hiyo, kwa dalili inaonyesha dalili ndio. Kama itakapokuwa inaonyesha dalili hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akapamba kwa kutia sikio hili. Hili linaitwa udhunu, lakini kwa jina hili linaitwa sam'u. As-sam'u ni sami'un, ni jina la Mwenyezi Mungu as-sami'un, na hili ni jina la Mwenyezi Mungu sami'un, kaliweka hapa. Sini ni ipi? Sini ni vijino viwili, kijino hichi. Nani atazaliwa hana kinyama hichi hapa cha sikio? Labda mlemavu, lakini kila mtu na kila hichi. Hii ni sini, hichi kijicho hichi hapa, kinyama hichi sini. Mimu ni ipi? Ni simakhil ula, ni hichi kiduara cha mwanzo. Haijaja kwenye sini ikarukia kwenye sini. Lazima fal ismu yu'raf bil khafdh wa tanwin wa dukhul al alif wal lam. Alif na lamu ni ipi? Alif na lamu ni huu ungongo mnene huu uliojibadili huu, sio hii ya nje. Huu wa katikati huu mgumu huu. Hii ni alifu hii, alifu na lamu hii imewekwa pamoja kwenye ungongo wa katikati. Atazaliwa naye ambaye sikio lake halikupinda kidogo likafanya huu ugumu ugumu. Hii ni alifu na lamu. Baada ya alifu na lamu ikaunganishwa na sini, ndio hii hapa mbele. Mimu asami kisimakhil ula, komangu ya mwanzo, yani kiduara cha mwanzo cha sikio ambacho unachotakiwa lazima hata ukikoga janaba ukikoshe, hata ukitia udhu kidole chako kiingie, isafishe mimu hii. Mtu anapotia udhu atakiwa hichi kidole kiingie ndani, mimu isafike hii hapa, asafishe kwenye mimu. Asami ye ipi? Kwa sababu na samiun, ukilivuta sikio uko ndani utakuta kuna vinyama vimezunguruka, hiyo ndiyo ye, iko ndani kwa ndani huko ye. Asami. Aini ni ipi? Aini ni huu wa nje huu ambao laini huu unatiwa hirini huu, hii ndiyo aini. Hili ni jina za Mwenyezi Mungu Samiun. As-sam'u as-sami'un, al-basiru as-sami'un al-basiru. Katika Qur'ani katumia sana wa huwa as-sami'ul basir. Kumbe anamkumbusha mwanadamu, nimekuwekea maumbile ya majina yangu ya Samiu na Basir. Ndani ya kichwa hichi mkatiwa nywele. Nywele hizi zilizomo muna vitundu vya idadi ya mitume ambao ni vitundu 124,000. Ndani ya kichwa muna vitundu 124,000 kwa idadi ya mitume. Ukapata akili, ukapata ubongo, umo ndani umo muna ubongo, muna mifupa ambayo imo umo. Tukimsoma Tawadudul Jaria katika kitabu chake alipokuja ulizwa Tawadudul Jaria, hebu tupe habari kwenye paji la uso kuna nini? Hebu tupe habari ndani ya kichwa kuna nini? Akamwambia, wakamuuliza kama adadil asnani, walimuuliza mwanadamu ana meno mangapi? Faqala, akasema kuwaji, faqalat, alikuwa ni mwanamke, faqalat, akasema kuambia, fafil asnani, ndani ya meno, meno ni 28, kwa siku za mwezi 28, kwa idadi ya manazili 28, kwa idadi ya harfu za Qur'ani 28. Tufahamu hapo, meno 28 kwa siku za mwezi ambazo hazina ikhtilafu ni 28, ikiingia 29 mtakhtalifiana na 30, lakini meno 28, harfu 28 za Qur'ani, siku 28 za mwezi, manazili wal qamara qaddarna manazila, manazili 28. Wakamwambia, mbona tunaona meno yanakuwa 32 mengine kuzidi? Akamwambia ila liman kana kausaja, ikiwa labda mtu atafanya mapapachi sawa, lakini kama hana meno yaliyozidi yale yanayopandikizana, meno ni 28. Wakamhoji sana katika kujibu yale masuala, akaambia fafihi al-asnanu wal adhrasu wan-nabu, ndani ya mdomo huu muna asnan, Ni haya meno ya mwanzo mtoto anapozaliwa yanapoona ota meno manne haya yanaitwa asnan. Meno manne ya mwanzo yanaitwa asnan. Ukija mbele kidogo zinaitwa nabun. Meno machonge haya yanaitwa nabun. Haya ndani yaliyofanya vijumba yanaitwa adharas. Jumla ukihesabu anabu wal adharasu wal asnan ni meno 28. Lakini sasa hizi nabu hizi ambazo anafanya mwanadamu asithibitike kuchinjwa akaliwa na mnyama yoyote aliye na meno kamili mdomoni, hatakiwi kuliwa kisheria, haliwi. Punda ahali, punda anaofugwa hawa zamani walikuwa wanaliwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamwambia masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ya Rasulullah, hawa punda na wao baada ya muda wanatimiza meno mdomo mzima. Akasema hebu watangazie kuanzia leo, haramun himaru ahli, wasiliwe tena kuanzia leo punda wanaofugwa hawa, kwa sababu baada ya muda wanaota nabu, wanaota meno mdomo mzima baada ya muda. Maana walikuwa bado haijapatikana ilmu ile ya kwamba anaota meno mdomo mzima. Walipokuja hapa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza huko Khaibara, waambieni kuanzia leo punda ahali hawaliwi. Mnyama ambaye ukimchunguza ng'ombe hapa hana meno, mbuzi hawana meno sehemu hizi hapa, hawana nabu, ndio maana wakaliwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala kamweka mwanadamu meno na pia ni silaha kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu kampa silaha nyingi mwanadamu mpaka afikwe, adhuriwe, ana silaha nyingi. Silaha moja katika silaha makucha haya. Hebu mkamate mtu kwa makucha kisawa sawa, kama hata kwambia unaniumiza. Mpige mtu teke, silaha hii. Kapewa silaha meno, tia meno kisawa sawa vipi? Kwa hiyo silaha akawekewa mwanadamu ili ajihami, ili ajilinde, asije akadhuriwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumba mwanadamu akamtia mbavu. Hizi mbavu hizi. Mbavu, mwanadamu ana mbavu 24. Upande huu mbavu 12 na upande huu mbavu 12. 12 12 24. Alikuwa ni Adam alayhi salatu wasalam. Wakati alipokuja tolewa mama Hawa kwenye ubavu wake mkono kushoto, kibavu kimoja kidogo kilitolewa akaumbiwa mama Hawa. Mwanamke ana mbavu 24, mwanamume ana mbavu 23. Adam alikuwa na mbavu 24, akatolewa kibavu kimoja kidogo akaumbiwa mama Hawa. Mwanamume akabaki kuwa ana mbavu 23, kuliani ana mbavu 12 na kuchotoni mbavu 11, mbavu 23. Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbavu kwa nini ziwe 12? Ni kwa masaa 12. Ni kwa abraj, al-abraji 12, buruji 12. Wasamai dhati al-buruj fahuwa abraji 12 burujan, kwa buruji 12 ambazo anazotembea nazo mwanadamu. Mbavu 12 ni masaa 12 ambayo ni la ilaha illallah ina harfu 12. La ilaha illallah ina harfu 12. Muhammadar Rasulullah ina harfu 12. Tumchunguze mwanadamu alipofika sharafu ndani ya ulimwengu anaishi, tena anaishi na vitu ambavyo anavyolingana navyo. Mwanadamu ana mbavu 12 ambayo kwa la ilaha illallah ina harfu 12 ubavu mmoja, kwa Muhammadar Rasulullah harfu 12 ambayo ikilingana na ubavu wa pili, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, kwa masaa 12 ambayo ni masaa 24. Kwa fani za elimu zote duniani ni 24. Fani za elimu zote duniani ni 24. Ikiwa lakini kila fani moja imezaa watoto mpaka hawana majina. Fani ya lugha tu peke yake, fani ya lugha tu peke yake basi ina watoto 12. Na katika watoto 12 wamezaa tena 12, 12, imezaana huko. Ndiyo katika na mabalagha, mantiki, sarfa na yakapatikana mabahari tele ya ilmu tena huko. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumba mwanadamu, akamweka kiungo muhimu. Akamweka kiungo gani? Muhimu kuliko vyote duniani. Tunastarehe, tunapata ladha. Kinyume cha macho, si ndio? Kuna kiungo hicho muhimu cha dini, nisu dini. Jamaa, tunafahamiana?
Ni ilmu kubwa kwa yule ambaye atakayejua na akazingatia, na sikosa kuuliza masuala atakayekuwa na suala. Ndani ya mwili wa mwanadamu, baada ya sharafu hii ya viungo hivi vya majina, kuna kiungo kitukufu kikubwa ambacho kwa ni bora kabisa, ambayo ni nisfu dini, ni nusu ya dini, kama kala Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, an-nikahu shatru dini, man tazawaja fakad hafadha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatrin akhar. Hakika ya atakayeoa ametemeza nusu ya dini, na mche Mungu katika nusu iliyobakisha. Jamaa, kiungo kinachooa ni hichi? Ni kidole? Ni kiungo gani hicho? Mpua? Ni ulimi? Kiungo kinachooa ni kipi? Hichi hapa. Alifu. Ni kiungo cha harfu gani? Alifu. Sio mwanzo wa kusoma alifu? Jamaa semani kidogo tushirikiane. Mwanzo wa kusoma ni nini? Ni alifu au sio? Kwa hiyo mwanzo wa kusoma kama ni alifu, basi Allah kamweka mwanadamu harfu ya alifu atakiwa itumie, na akiitumia harfu hiyo atakuwa ametimiza shatru dini, ametimiza nusu ya dini. Kiungo hichi hapa. Mtume akasemaje? Man tazawaja fakad hafadha shatra dinihi falyattaqi laha fi shatrin akhar. Mwenye kuoa katekeleza nusu ya dini yake na amche Mungu katika nusu iliyobakisha. Kwa kiungo hicho cha alifu ambacho Allah kamwekea mwanadamu, na kiungo hicho ni kiungo muhimu kabisa, na ndio cha kwanza kuumbwa. Msalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kamuumba mwanadamu, kantia shikli na maumbile na kamweka katika ulimwengu huu, ikiwa mwanadamu huyo ni mimi na wewe, ni mimi na wewe hivi sasa, tutarejeshaje heshima kwa Allah? Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Tuna nini haturejeshi kwa Mwenyezi Mungu heshima? Na katupa heshima, katuheshimisha. Kwa nini haturejeshi kwa Mwenyezi Mungu heshima? Tunatakiwa turejeshe heshima kwa kumtamka mara nyingi la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, kwa kutekelezea haki ya mwili ambao Allah kakuwekea. Wamekubaliana madokta wa Kiarabu walipoupima moyo wakaukuta una mikunjo kunjo iliyojikunja kule katika sehemu ya ndani, ukihema unasukuma damu kwa msukumo ambao unajikunja kujikunjua, ni la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Moyo wako ukisukuma damu basi unasukuma kwa msukumo wa la ilaha illa Allah. Ile mishipa yake imekaa kama maumbile kama hayo. Hii ni sharafu ya mwanadamu, al-insan. Mwanadamu twamfasiri haya maumbile haya, lakini kuna kitu kinaitwa roho. Roho ndiyo hasa inayomfanya mtukufu huu mwili huu utembee na uwe na utukufu. Allah akaona bado nimkamilishie majina yangu yote ndani ya mwili wake, akaweka namba hii hapa, hii namba hii, namba 18 na 81, 81 na 18, hizi namba hizi hapa. Wafasiri tena watiba huko na waganga, ukiwa na namba kama hii ikigeuka ikiona sijui utapata nini kama mimu. Lakini hapa ni namba 18 na 81 zimewekwa kwenye viganja, kila mtu anayo. Ni majina Mwenyezi Mungu 99 yamewekwa kinamba. Watu wa matalasimu wakiandika kule, inawezekana anakuwa jina lako anajua unaitwa Juma, si ndio? Anaandika harfu ya jimu ina harfu namba 3, kwa hiyo atakuandika namba 3. Sasa Allah katuwekea zile ilmu alhisab, waja'alna kulla shay'in adada, kila kitu kakiweka kwa idadi yake. Kwa hiyo akaweka majina 99 kinamba ndani ya kiganja chako. Majina ya Mwenyezi Mungu 99 yamewekwa hapa. Ikiwa yamewekwa hapa, kazi kwako sasa. Utakapotumia jina lolote katika majina ya Mwenyezi Mungu bado utakuwa una baraka. Ukitumia jina lolote katika majina ya Mwenyezi Mungu bado utakuwa na baraka. Ukitumia la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, utakuwa na baraka kubwa. Wafasiri wengine wakasema, hata ahli tariqa hao ahli sofia wakasema tunacherewa. Fahadha yusami dhikrul lummati, inaitwa dhikri ya malamu mengi, inaitwa dhikri ya malamu mpaka uzunguze la ilaha illa. Nacherewa, yawezekana siku nyingine nikafika hapo ila halafu nikakata roho, tukate sasa, tuseme Allah, oh Allah, Allah. Wakasema tukate hapo, tusicherewe. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoona kuchoka kwa wanadamu akawekea mitajo tele.
Allah alipoona kuchoka kwa wanadamu kwa kuwabembeleza kwao, basi kawekea mitajo tele ya dhikri. Baada ya la ilaha illa Allah, hii la ilaha illa Allah inaua nafsi al-amarati bisu. La ilaha illa Allah inaua nafsi al-amarati bisu. Atakayesema kila siku la ilaha illa Allah, la ilaha, anaivunja nafsi al-amarati bisu, nafsi mbaya. Tena si Waislamu, tuna sharafu kubwa kabisa. Mtu anaposilimu kwa kutamkishwa la ilaha illa Allah mara moja tu, tunamwambiaje? Tunamjengaje imani? Kuanzia leo umefutiwa dhambi zako zote kwa kutamkishwa mara moja. Hajawe Muislamu mwenyewe ambaye unayesema mara kwa mara la ilaha illa Allah, fa huwa saifullahi maslulu, ni upanga wa Mwenyezi Mungu wenye kukata. Ukisema mara 1000 ukamwomba Allah haja yako, basi atakupa haja yako. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nani Yunus bin Mata alayhi salatu wasalam kaitumia hiyo la ilaha illa Allah, la ilaha illa anta. Saifullahi maslulu ni upanga Mwenyezi Mungu wenye kukata, ambao ndani yake idha duita ajaba, ukimwomba Mungu kwa jina hilo atakujibu kwa la ilaha illa Allah. Tukasema hili jina likiwa linatumika kwa Allah Allah, kwa sababu amesema shekhe kwamba huyu ni mtu wa tarika na mimi ni mtu wa tarika, mimi ni mtu wa dhikri. Na kuna baadhi ya kilipo moja ambayo huwa inatolewa, ilikuwa siku moja tu utakuja mkuta huyu maalimi haya huyu huyu anafasiri neno la ilaha illa Allah. Hii Allah, hii Allah ukiondosha katika majina yote, ukiyabadilisha yanabadilika tafsiri, lakini hii haibadiliki, ile inakuja kule kule kwa Allah. Ukiondosha alifu ya kwanza itabaki lillahi, ukiondosha ya pili inakuwa lahu, ukiondosha ya tatu inabaki ismu dhamir huwa, hu, huwa Allahu. Watu wa tajwidi wanasema ukitamka harfu ikiwa ina ziada harfu mbele kwa kusimama, ukisimama usimamie harfu ya sekne, hutasema huwa, utasema hu. La ilaha illa Allahu, sio la ilaha illa Allah huwa. Unaposema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, unavunja nafsi al-amarati bisu, kama qala Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wasalam. Nabii Yusuf kasema wama ubari'u nafsi inna nafsa la amartu bisu illa man rahma rabbi. Nabii Yusuf anasema kwamba siwezi mimi nikaichunga nafsi yangu, kwani nafsi kazi yake ni kufanya mabaya. Asijnu khairu li, kwenda tu jela ni bora mie. Na Mtume akasema ad-dunya sijnun lilmu'min, dunia ni jela kwa mtu mu'min, atakiwa ajifunge na yote mabaya, halafu baadaye ajiongoze katika mambo mema. Unapoiondosha sasa la ilaha illa Allah kitarika, ukiondosha la ilaha illa unasema Allahu Allah Allah, unaua nafsi lawama, unaua nafsi lawama. Kama qala Allah Ta'ala, la uqsim bi yawmil qiyama wala uqsim bin nafsi lawama. Ukisema hiyo unaua nafsi lawama, ukisema kwa wingi, ukisherehesha hiyo hiyo Allah Allah katika vitabu ukisherehesha katika Mamlaka Usul al-Hikma anasema ina harfu 66, yani namba zake za kizungu ina namba 66. Unapolitaja jina hilo mara 66, basi ukimwomba Allah kwa haja yote Allah anakukidhia haja yako. Mara 66 ukaikalia khalwa yake, ukamwomba Allah kwa khalwa yake, basi Allah anakukidhia haja zako zote. Ina harfu 66 kinamba, ina namba 66 kiharfu za abjadi. Unapoiondosha haya malamu yote ukatumia hu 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 huwa, ile harfu ya mwisho unaua nafsi almulhimma, kama qala Allah Ta'ala fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Yusami nafsi almulhimma, unaua nafsi almulhimma. Nafsi almutmainna utakujengea kule qahar, ya qahar ni nafsi njema, lakini mpaka uipige ngumi hiyo utumie Mwenyezi Qahar. Nafsi ni saba: nafsi al-amara, Nafsi lawama, nafsi almulhimma, nafsi almutmainna. Ya ayyatuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radhiyatan. Kuna nafsi radhiya wa mardhiyatan, na nafsi mardhiya. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Nafsi alkamila, nafsi samima, hii nafsi ya mwisho hii ambayo ndani yake inaungana nafsi zote hizi. Ukisoma katika kitabu fi Dhatarabani fi Athar al-Qadiriya wameifasiri kila hivi hivi. Natoa pumzi yangu hapa kwa sababu ya dhikri yote katika hizi, basi ina maana inatoa nuru maalum. Kuna nuru maalum. Kuna watu wanatoa mapumzi yao meusi humu, kuna watu wanatoa pumzi zao za rangi ya kijani, kuna watu wanatoa pumzi zao nyekundu. Lakini yote ni sharafu ya mwanadamu. Nafsi ambayo inauliwa ni la ilaha illa Allah. Mtume akasema dawimu, dumuni nayo hiyo. Man qalaha 70,000 mara, atakayesema mara 70,000 akajiombea yeye au akamwombea maiti wake, anafutiwa dhambi zake zote, walau kana mithli zabadil bahari, japo kama ni mfano mapovu ya bahari. Kwa ndugu Waislamu, tudumu na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kwani ndiyo maumbile yetu, ndiyo hisia zetu na majina ya Mwenyezi Mungu yote ambayo tuliyoyataja. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe rehma tudumu nayo na ili tupate baraka duniani na akhera inshallah. Nampisha al-akhu ndugu yangu akamilishe, afafanue, apapanue. Assalamu alaikum sayyid.
Habari nzito. Alhamdulillah, Rabbuna akramana wastafana lihadha din. Mwenyezi Mungu ametukirimu sana sisi na ametuchagua kwa ajili ya dini hii, na amesema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Fi dharfia, laqad lamu alqasam wat-tawqid, qad tahqiq, kwa uhakika kabisa tumemuumba mwanadamu katika umbile bora, umbile la takwim, la kulinganishwa. Jicho hapa, jingine hapa, wala huoni kama macho yamepinda. Angalia mikono inalingana. Hakuna kiumbe kizuri mfano wa mwanadamu. Na mwanadamu Mwenyezi Mungu kamchagua uzuri, si uzuri tu, mpaka anavyokula vizuri. Angalia ng'ombe anachokula, Sheikh. Angalia simba anakula kitu kibichi. Angalia majini wanakula vinyesi vikavu vya wanyama na mifupa. Lakini mimi na wewe chapati, maandazi, mpunga, maziwa, tende, halwa. Na ndio maana kesho peponi tukaandaliwa vizuri. Kila siku peponi kuna aina mpya ya vyakula vinazuka. La ilaha illallah. So mwanadamu umbile lake ni zuri, lakini ni fatara nas, ni umbile la watu ambalo Mwenyezi Mungu kawaumbia, ni shakli ya dini. Maumbile yetu tumeumbiwa maumbile ya dini. Ng'ombe ukimwambia rukuu shughuli, ukimwambia sujudu shughuli, ukimwambia akae tahiyatu shughuli. Lakini binadamu kwa sababu ni mushrif, yote kwake ni mambo sahali mno. Mnajua chromosomes zile za kumuumba mwanadamu. Basi utaona Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, ukisoma neno imra, ukisoma na neno rajulun, basi utakuta imra 140 na kadhaa na rajulun hivyo hivyo. Ukisoma Jema na ovu idadi ndio ile ile. Alafu ukipiga mahesabu unakuta bado ni maumbile yaliyoumbiwa mwanadamu. Kwa mwanadamu ana alama nyingi sana, na kukirimiwa kwake ni kuletewa hii Qur'ani. Hii Qur'ani inaendana na maumbile ya mwanadamu, na mwanadamu kuwepo kwake ni alama yake Allah, kwa sababu binadamu ni mtukufu sana. Basi anasema khalaqallahu kulla shay'in li khidmati al-insan, kila kitu mpaka malaika vimeumbwa kumtumikia huyu mwanadamu, lakini mwanadamu ni kwa ajili ya kumtumikia Allah peke yake. Ardhi ipo kwa ajili ya maslahi yetu. Angalieni wenyewe hali ya hewa ya joto, ya baridi, yote tunahitaji. Angalia, tumeumbiwa moto, Sheikh. Kuna kipindi unahitaji moto, kuna kipindi unahitaji baridi, kuna kipindi unahitaji hewa safi. Angalia hata hii miti yote mnavyoiona hii duniani au mimea. Ile mimea ukiichukua ile, yale majani yale, ukiatia kwa maji ya vuguvugu utayaona kama ina vitone tone vitundu. Vile vitundu vinaitwa stomata. Stomata ni tundu. Stomata ni pua za mnyama, ni pua za mti. Ina maana sisi tukiingiza hewa ndani tunatafuta hewa ya oxygen, tukipumua tunatoa carbon dioxide. Ile carbon dioxide mnyama, mmea ndo unakula carbon yetu, inaingiza mpaka sehemu inaitwa stigma. Stigma ni sehemu za uke za mnyama mpaka kwenye ovule huko, alafu baadaye unatoa oxygen kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Yaani kila kitu kimedili kwa ajili ya kumtengeneza mwanadamu. Na hata sheria mbalimbali alizowekewa mwanadamu ni fatara. Yaani kifupi ni kuambieni, chochote uliza utajibiwa. Yaani hata ukiuliza kwa nini pua imewekwa, hata ukiuliza kwa nini hichi kidole ni kidogo na kina jina lake, yaani kila kitu kuna ishara. Ukiacha hivyo, hata hizi sheria zote mnazoziona hizi za dini, yaani uliza, hakuna kitu kisichoingia akilini. Na hivi vyote ni usalama wa mwanadamu. Mtu anatawadha, kwani lazima mara tatu, lazima kutia maji hapa? Pia iko maana yake, iko maana kubwa kabisa. Yaani zile sheria zote alizowekewa mwanadamu ni usalama wake tu, hakuna kitu chengine chochote. Mwenyezi Mungu kamdifai, kamlinda mwanadamu kwa mambo mengi. Mfano mathalan, angalia mwanadamu ikitokea dharura, wameoana alafu wakaachana au mmoja akafa, kuna kitu kinaitwa idda. Kuna eda, kuna miezi 3, kuna miezi 4 na siku 10. Sasa la ilaha illallah, hizi eda au hizi alwasail, Uislamu hauko mbali na teknolojia, lakini teknolojia haibadilishi kabisa mfumo wa dini. Maanake kuna mambo mengine sasa hivi tunaweza tukayapa teknolojia, haiwezekani. Angalia mfano katika Suratul Luqman, Allah anasema indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaith wa ya'lamu ma fil arham. Mwenyezi Mungu ana mambo yake ya ghaibu, anajua peke yake. Kiama kitakuwa lini? Hii ni siri yake. Tungekijua hiki kama mwaka 2000 tulidanganyana ni kiama, watu wakaponda mali zao, mpaka leo tunadunda 2026. Anajua idadi ya mvua itakavyoshuka, lakini wayalamu ma fil arham, peke yake anajua kilichokuwepo tumboni. Waganga wakasema kuna darubini na kuna hadubini, kinachoona zaidi ya ultrasound. Bwana, tukimpima tunaona kuna twins, mapacha, tau amani. Tunaona mtoto wa kiume ni mtoto wa kike. Hii si ghaibu tena, hiyo ni ghaibu. Mwenyezi Mungu hatelezi kusema, anajua cha mbele kitakachotokea.
Hakusema wayalamu man fil arham, alisema wayalamu ma fil arham. Lafdhu mani ikitumika yustamal lidhawil uqul, ikija man inamaanisha chenye akili, chenye jinsia mke au mume, lakini ma ni vitu vingi ndani yake, kwamba anajua kilichokuwepo matumboni, kama huyu ni dokta, ni mjinga, ni msomi. Hizi mashine zenu haziwezi zikajua ni mzima, ataishi miaka mingapi, ndio hiyo ma fil arham. Sasa angalia mfano sheria zimekuja. Miongoni mwa hekima za eda kujua mtu ana mimba au hana. Sasa leo si mtu anapimwa anaonekana mimba ya miezi miwili mitatu. La ilaha illallah, si hivyo peke yake. Watu wakitenda tendo la ndoa, angalia Uislamu unavotisha. Katika lile tendo kuna usakh, kuna uchafu unatoka unaitwa urethla. Yaani kwa sababu ya lile tendo la ndoa kuna virus, Waarabu wanaita fairusun, kuna vimelea, kuna viini, kuna bakteria wanazalika. Wanazaliwa pale na damu ya baba pamoja na damu ya mama. Na riziki yao wanapata hawa kwa nyinyi kufanya tendo la ndoa. Vile mnavyofanya kuna viumbe wanapata riziki yao. Na wale viumbe wana namba, wana namba damu fulani grupu yake namna kama na hafanani. Sasa mtu akiachwa au akifiliwa itakiwa akae muda asifanye tendo la ndoa, na wakiwa hawafanyi tendo la ndoa wale wadudu hawapati riziki, wanakufa mmoja baada ya mwingine. Mwingine akiingia anaanzisha wadudu wake wapya, lakini nafsul wakti, muda ule ule akaingia naye anazalisha wa kwake virus, analeta bakteria wapya. Wale bakteria wanaanza kupigwa vita na wale waliokuwepo. Sasa wakipigwa vita hao wanakimbia, wanajificha katika kuta za uke wa mama. Kisha mama yule anaanza kupata matatizo ya gonolia na kasende na maradhi yote yanayotokana na fornicate. Angalia Uislamu sasa kabisa. Sasa mwanamke yeye ndo huzalishiwa wale bakteria. Naam. Akija mwanaume mwingine anazalisha, lakini mwanamke yeye hazalishi. Kwa hiyo ndio maana inawezekana mwanaume mmoja, kwa sababu yeye ndo mzalishaji, akawa na wanawake watatu mpaka wanne na hakuna athari. Lakini mwanamke mmoja hawezi kuwa na wanaume wengi, atazalisha bakteria wengi na wote watauana kwa maradhi aina mbalimbali kabisa. Hii ni hekima ya Mwenyezi Mungu kumdifai mwanadamu. Basi khalas. Sheria hasa, tupateni kwanza adhana inshallah. Pateni adhana. Naona muda umesogea. Adhana saa 2 kamili. Basi pamenoga. Angalia sheria kuhusiana na mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile alivyomuumba. Angalia, kuna sheria ya mtu ambaye amemwendea mkewe katika kwenda kuoga janaba, ni sunna aanze kutawadha. Kishajiosha sehemu zake za siri atawadhe. Kiakili ya kawaida ilikuwa uoge kwanza kisha ndo utawadhe, si ndio hivyo? Sasa usi utajishika tena. Lakini inaonekana utawadhe mwanzo ndio bora, alafu ndo uoge. Sheria imeona mbali sana, inakuokoa na madhara makubwa sana. Kwa sababu kikawaida binadamu akikimbia tu spidi, wale watu wenye mbio za kukimbia, akihema muda ule ule, kwanza anakatazwa kunywa maji baridi na kutulia, itakiwa atroti kidogo, atroti kidogo, atroti kidogo. Akipoa sana naambia haya, kunywa maji. Basi vile vile huwa mwanaume wanasema ikisimama kiungo chake cha uzazi huwa yankusu aqluhu, akili yake inapungua, anaweza akafanya jambo kwa kawaida hawezi kufanya. Katika tendo anaweza akafanya push up mpaka 200, si ndio hivyo jamani? Kabisa, na hachoki kama hajamaliza, lakini akishamaliza hoi taabani, jasho, anaweza akanyanyua kitanda. Kipindi kile hayuko sawa. Sasa ameenda ni sawa na kukimbia mbali Sana. Kwa hiyo mishipa ya kichwa imesimama. Akienda kule chooni, akijitia maji kichwani tu, ndo qalu inna lillahi. Ndo maana mnawasikia watu wengi kapata stroke chooni. Watu wengi wakiona mtu kadondoka chooni wanaashumu ni mashetani tu. Hapana. Na ukichunguza kila alodondoka chooni mara nyingi katoka kulala na nani? Na mke wake. Na wanaume wengi ndo wanaodondoka chooni kuliko wanawake. Hawafuati utaratibu kuoga kisuna. Kwa sababu ukienda kule chooni, ukichukua maji hata kikawaida, ukiyapiga kichwani unajisikia, lakini ukianza kualati mwili, unanawa mikono, unasukutua, unanawa uso, ukaanza kunawa mkono wa kulia, ukaanza kutia huku, baadaye mwili ushazoea yale maji, ukiweka huoni athari yoyote. Hizi zote ni hekima za Kiislamu. Angalia, idha walagha ahadukumul kalb, inai ahadikumul kalbu, mmoja wenu chombo chake kikilambwa na mbwa, an yaghsilahu sab'a marrat ihdahunna biturab, lazima akioshe mara saba, moja katika kuosha kule ni kwa mchanga. Ukiwa hujafuatilia sheria za dini unaona kama mchezo mchezo. Mtume alikuwa daktari we, na umwili anaujua. Mzee mbwa huwa akijikuna kwenye duburi yake huwa anatumia ulimi, na wanasema kwenye kinyesi cha mbwa kuna wadudu hatari, yani bakteria wake ni wa hatari sana, ukila unaweza ukafa one time. Sasa akilamba kile chombo, wale bakteria hata ukimwagia maji hawaondoki kwa mara moja. Kwanza wasugue na mchanga wafe, afu mwagia maji mengi mpaka wanaondoka. Watu ndo wanagundua leo, lakini tokea karne hizo Mtume Muhammad yote haya kashayaweka wazi kabisa. Kwa hiyo Uislamu ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaumbia watu. Ndo Mtume asema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa huzaliwa juu ya dini hii, imma abawaihi, labda wazazi wake wawili, yuhawidanihi, ndo wamtie uyahudini au yunasiranihi au wamtie unasara au yumajisanihi au wamfanye majusi mwabudu ya moto. Lakini kila mwenye kuzawa wallahi huzawa akiwa ni Muislamu. Na ndio maana sheria za Kiislamu, kwa sababu mtoto akizaliwa, ile akizaliwa tu miaka 0 mpaka miaka 4 ni kipindi cha utambulisho. Yaani mtoto, watu wengi hichi kipindi wanaghafilika nacho, mpaka Waislamu. Unajua dini yetu zile taswirati hatuingii ndani kuisoma dini, hatufanyi tafiti ya dini, lakini dini imemaliza tafiti ya kila kitu, na hakuna sayansi duniani yoyote shati ipo ndani ya Qur'ani. Kima cha chini Biblia ile haijaeleza hata mimba ya mwanamke inashikaje, haijaeleza. Shekhe, zamani watafiti wote walikuwa wanasema mtoto kuzaliwa kuna kijibinadamu kidogo kweli kweli, madokta tafiti yao, kibinadamu kidogo kinatoka kwa baba, halafu kinaenda wapi? Kwa mama, kinakuwa mtu. Eti mwaka 92 ndo wanagundua hapana, kumbe sivyo, ni gameti ume imetoka kwa baba inakutana na mbegu ya uzazi ya mama, halafu ndo wanapatikana mtoto. Wao wanaona sasa hivi. Mtume Muhammad aliulizwa wakati anaingia Madina na Mayahudi maswali haya, akaambia fa inna jabta laha, ukiajibu sote tunasilimu. Aliambiwa ma huwa alamatu nabiyil ummi, hebu tueleze an-nabiyil ummi alama yake ni ipi? Akajibu man huwa alladhi harrama at-ta'amu ala nafsi, na ni yule ambaye alikataa chakula cha halali kwa nafsi yake. Akajibu tena haraka haraka, katika malaika rafiki yako nani? Akajibu. Lakini swali muhimu akaambiwa mal farqu baina almaniji dhakari wal untha, hebu tuoneshe tofauti maji ya uzazi ya mwanamke na mwanaume. Maji ya uzazi ya mwanaume yakoje, yana rangi gani? Na ya mwanamke yakoje, yako wapi na yana rangi gani? Tena eleza. Kwa Kwa nini mara nyingine anazaliwa mtoto wa kiume? Kwa nini mara nyingine anazaliwa mtoto wa kike? Na kwa nini wanakuja mapacha? Yaani Mtume kwa usahali anajibu akasema, imma maniyu dhakar mughalladhun abyadhun abyadhun mughalladhatun, maji ya uzazi ya mwanaume ni meupe na ni mazito na yanatoka mgongoni. Imma maniya al-untha asfaran wa khafifa, ama maji ya uzazi ya mwanamke ni mepesi, alafu tena ni ya manjano, yanakaa hapa kifuani kwake, karibu na moyo, ndio maana wanakuwa vigeugeu. Na akaeleza kwa kifupi, akasema maji ya uzazi ya baba yakiazidi nguvu maji ya uzazi ya mama, mtoto atakayezaliwa atakuwa na shakli ya babake, anafanana na babake mpaka atakuwa mtoto wa kiume. Lakini wakati mwingine inatokea maji ya uzazi ya mama yakayazidi nguvu maji ya uzazi ya baba, basi mtoto akazaliwa mtoto wa kike. Huyu ndio Mtume Muhammad. Mambo mengi kaeleza. Qur'ani haikosei, haibahatishi. Ikisema tu kitu, wewe kifanyie tafiti. Wewe kifanyie tafiti. Unajua Qur'ani ina password nyingi sana. Inna mathala Isa inda Allah, mfano wa Nabii Isa kwa Allah, anasema ni mfano wa Adam. Yaani ndio kishamaliza kila kitu. Mfano wa Isa kwa Allah ni mfano wa Adam. Huyu tumemuumba kwa udongo na huyu tumemuumba kwa neno. Basi nikuulizeni, Isa ina herufi ngapi? Aini, ye na sini. Isa ina herufi tatu na Adamu tatu. Sasa ukijua Qur'ani inatisha, Nabii Isa ndani ya Qur'ani ametajwa mara 25 na Nabii Adam ndani ya Qur'ani ametajwa mara 25. Yani kuonesha wako sawa. Huyo ndo Allah huyo. Habahatishi hata siku moja. Yani uingie mkenge wewe na macho yako ya nyanya. Qur'ani hii. Kwa hiyo sasa binadamu huyu kila kitu Mwenyezi Mungu amemkadiria na maumbile yake yote ni Uislamu. Hakuna kinyume cha Uislamu. Na alama zake na maungo yake yote ni dini, na kila kitu kimeashiria hivyo. Wa fi anfusikum afala tubsirun, katika nafsi zenu mkijiangalia tu hamuone mkapata ile azmatillah, ule ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio uhalisia. Huo ndio uhalisia. Angalia sauti zetu zinafaa kusoma kitabu cha Allah, zinafaa kuzungumza, wala huwezi ukazifananisha na wanyama, na huwezi ukasema mnyama fulani ana sauti nzuri. Yani kila kitu sisi ni super kabisa. Nikutana na shekhe mmoja asema, mbona hamumshukuru Mungu? Angalia sifa ya mwanadamu, sura yake ilivyo. Sasa chukua kioo, alafu kae pale kwenye kioo, mweke na mzee Kenge uone sura yake ilivyopasuka pasuka, alafu angalie na sura yako we mwanadamu, alikuwa kama anachekesha, lakini ndo uhalisia. Sisi ni wazuri sana Waislamu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa uzuri, na siku ya Kiyama tukiingia peponi kila Ijumaa tunaongezewa uzuri, na tutaingia na uzuri wa Sayyidina Adam alayhi salatu wasalam na uzuri wa Sayyidina Yusuf. Tutakuwa wazuri, tutakuwa tunanukia, na Mtume Muhammad alikuwa ni mzuri, na adhana nayo ni nzuri. Hebu njoo iadhiniwe kidogo adhana. Tukiwa tunaendelea kuhitimisha, inshallah kama kuna swali na lije swali hilo na imamu wetu
Mimi na swali bwana, swali hili lakini nje ya mada kidogo.
inshallah.
Swali linahusu wakfu na mirathi. Sasa wakfu ni nini na mirathi ni nini? Nikisema hivyo kwanza na maana, yaani huu wakfu anaweza akapewa mtoto Mirathi anaweza akarithi kabla wewe hujakufa. Si tumeeleweka vizuri?
Naam, kwa kweli. Haya, ngoja tupate baraka ya mgeni.
Jambo la kwanza tuseme nini maana ya wakfu? Wakfu maana yake ni kitu ambacho unampa fulani asimamie, hujampa kwa ni chake, lakini wakfu huu nimeweka kwa kusimamia famili hii, wasimamie wao, mimi mwenyewe bado nipo. Lakini ukasema tena hata kama nikiondoka basi bado nakuachieni nyinyi msimamie. Ndio maana wakfu. Mimi hichi nakitoa katika milki yangu hasa nakipeleka serikalini. Kwa sasa serikalini, zamani kulikuwa na Baitul Mali, nakikabidhi Baitul Mali, familia yako unaieleza kabisa, wakfu huu ni wa Waislamu, nimeupeleka Baitul Mali. Hapo umeweka wasimamizi wao nani? Waislamu. Kwa hiyo kama kuna kituo maalum ambacho kinachokabidhi mambo ya wakfu, unaweza ukapeleka huko na sheria inakubali. Wakfu ukasema watakaweka kwenye family, inakubalika. Lakini sasa wakati ulipoondoka wewe sasa, si uliwaachia wao au ulimwachia mmoja katika hao, wakasema sisi sasa baba kafariki na ilikuwa ni wakfu, lakini sasa tunabadilisha inakuwa ni mirathi, inakubalika. Si haki yako, ni haki yao wao. Mirathi hawezi mtu akarithiwa mpaka afariki. Ukisema mirathi ni yule aliyefariki. Ikiwa utatoa hii inaitwa kugawa au inaitwa heba. Unaweza ukatoa heba. Mi bwana nimetaka kumpa kitu hichi mtoto wangu, lakini sasa kama wako wengi itabidi lazima utizame, kwa nini umpe mmoja uwanyime wale wengine haki, na wote wanatoka katika mgongo wako? Sababu mmoja kanikera katika wale. Siku zote baba hatakiwi kutizama tu mmoja kanikera katika wale, atakiwa atizame wenye haki yao, awape haki yao, kwa sababu ni haki yao, na siku ya Kiyama itakuja baki bado watadai haki yao. Kwa hiyo wakfu ni ile ambayo ulioruhusiwa kusimamia, ikiwa mwenyewe upo au mwenyewe upo unatumia pamoja nao, au umetaka kuweka kwa family. Na mirathi ni ile ambayo hairithiwi mpaka uondoke, wao wenyewe wakubaliane kutaka kurithi kisheria kama inavyotakiwa. Mwanamke anapata fungu moja, mwanamume anapata mafungu mawili. Ikiwa kuna mke uliyekuwa naye anapata fungu la 8. Ikiwa ni wake wawili, watatu, wanne, wote wanashirikiana ndani ya fungu moja la 8. Haiwezekani kama kila mmoja apate lake la 8. Ndani ya fungu moja la 8 wanapata wanawake wake wenza wote. Ni fungu moja, kama ni 100,000 ndio hiyo wagawane hiyo wao. Mali iliyobakisha itakuwa ni ya warathi wenyewe, mwanamke fungu moja, wanaume mafungu mawili nao. Baada ya hapo inshallah nampelekea Sheikh ni hapa zaidi inshallah.
Siku hizi mambo ya wakfu haya yamekuwa utata, lakini kwa sababu dunia ndio iko mwisho, siku hizi watu wataka kumrithi mtu kabla hata hajafa. Tena huulizwa, mimi unaniachia nini? Unatuachaje achaje? Si mtafute zenu mpaka msubiri mimi nife. Sheria ya mirathi iko wazi na sheria za wakfu ziko wazi, na watu wanaofaa kurithi wako wazi, na si kila mmoja anaweza akarithi, isipokuwa wale watu wanaofaa kurithi katika jamaa na ndugu ndio bora zaidi. Mmoja kati ya sahaba Mtume Muhammad, Sayyidina Saad, alimwambia Mtume, wana dhu malin wala yarithuni illa binatu li, mi niko na pesa lakini sioni wa kurithi zaidi na binti tu. Afala utasaddaqa bithuluthai mali fashatru, si nusu yote nipeleke msikitini nifanye wakfu. Mtume akamwambia la, athuluthu washatru kabirun au kathir Hizo pesa ni nyingi sana kupeleka wakfu msikitini. Sipeleke wakfu. Antadhara warathaka aghniyaa khairul laka antadharahum alatan yatakaffafuna nnas, kuwaacha warithi wako wana kipato na maisha ni bora kuliko kuacha maskini eti umepeleka msikitini afu wakawa wanawaomba watu, utakuwa hubarikiwi. Mali ya urithi ina mambo mengi, na hata pia kabla haijagawanywa, kwanza kama maiti anadaiwa, ikiwezekana itoke mle mle fungu la mali yake lilipe kwanza madeni kabla watu hawajagawanyiwa. Na hata kama hana sanda hizo ikapatikana mle mle, kitakachobakia sasa kipigwe hesabu, waangalie waliokuwepo ndani yake. Lakini pia wazee saa nyingine hutoa wakfu kwa ajili ya kutafuta thawabu, basi pia ni jambo la kheri, tuheshimu ule wasia wa marehemu kama una kheri ndani yake. Utabadilishwa wasia kama una shari ndani yake, lakini kama una kheri. Naona wakati wetu ni mfupi, kama nilivyosema mwanzo, tumekuja na Sheikh Yahya na bila shaka tumenufaika naye kwa kiasi kikubwa sana. Sheikh Yahya leo kaelezea maumbile ya mwanadamu. Juzi siku ya Ijumaa tulikuwa naye akatuelezea nafsi, ni mlezi wa nyoyo, ametuelezea nafsi. Lakini pia tumepata baraka kwa sababu miftahul ilm as-sual, ufunguo wa elimu ni swali, na swali zuri ni nusu ya ilmu. Imamu ametupendelea kauliza niaba tano tunufaike wote, kwa sababu swali linaleta mada ambayo hata haikuongelewa kabisa, na Sheikh Yahya kaogelea vizuri tena kwa utaalamu. Nafikiri tumenufaika. Mufaja likitokea jambo la wakfu, mufaja likatokea jambo la urithi, bila shaka tutakuwa tunakumbuka nasaha zake. Tuchukue fursa hii kumwombea Sheikh Abdallah Shaban, Allah ampe tulul umri. Ana mapenzi na wasemaji, ni imamu anayejitambua na anayefanya harakati sana ya dini. Sheikh Abdallah ana uchungu na dini, ni al-Mujahid al-Kabir, ni imamu aliobarikiwa, kwa sababu si tumewashuhudia baadhi ya maimamu, si wote. Yaani nyumba yake imeungana na msikiti, lakini sala alfajiri haji kuswali, anaamka saa 2 asubuhi. Lakini Sheikh Abdallah kumkosa kuswali tena, inawezekana, na huu ni muujiza wa kuiga. Unaweza ukakuta sisi maamuma msikiti mzima hakuna anayeizidi juhudi yake wala imani yake. Jamaa, si ndio hivyo? Ni aghlab sana ukamkuta amevaa kofia za kupakazia kama hizi, haijulikani ni askari au nani, kilemba mwanzo mwisho. Sallu ala nabi. Na mimi nilipokuwa na jicho kubwa utasikia usalama yule. Amna tu, ujana tu, ujana tu. Anasema kupewa ushehe mapema nayo shida. Lakini nimeinunua sehemu nikaambiwa sijui watu sijui wale wa Mexico Waislamu wa kule wanavaa hivi. Basi muuza kanzu akaniponza nikavaa, nikamwambia haya nipe na ujana tu. Lakini sunna ni kilemba ni sunna ya mitume wote. Kwa hiyo naye Sheikh Shabani Allah ambariki. Inshallah tukome hapa, wiki ijayo tutaendelea tena.
Othmani, nikuombe mahali moja.
Naam Sheikh.
Nina swali moja linanibana sana.
Tamam. Lakini usiombe hii kofia.
Hiyo sio swali langu Sheikh Othmani, siku ya Ijumaa ninawezaje nikaipata Ijumaa na ninawezaje nikaikosa Ijumaa?
Aya, sawa sawa. Naam.
Kwa sababu pengine nimefika kuswali Ijumaa, hutuba ishakwisha tayari, nafikia kuswali. Je, nitakuwa nimeipata Ijumaa ama nitakuwa nimeikosa?
Ni kweli. Kwa
Naam.
kifupi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man adraka rak'atan faqad adraka aljumaa, Atakayeipata ile japo rakaa moja ya mwisho ameshaipata Ijumaa, hata kama ameikosa ile khutba. Kwa hiyo ushapata inshallah, si ndio hivyo mwalimu? Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.